Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, upo good kabisa. Sisi kama kawaida yetu kuletea the story ambazo zinazidi kufanya vizuri sana na kujuza wewe ili uendelee kuenjoy, uendelee kuhappy, maana katika maisha ili uweze kuhappy ni lazima upate zile stories za kuchangamsha ili uweze kuburudika. Yani katika story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ni ya kuhusiana na mwanamuziki kabisa Harmonize Konde Gang, msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Ukimzungumzia Harmonize hakuna mtu asiyemjua kwa sababu ni msanii ambaye ana mafanikio makubwa, lakini pia ameifanya kazi kubwa sana kwenye game la muziki kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaufanya kila siku. Yes, katika story kubwa ambayo tunaenda kudondoshia mezani sasa ni ya kuhusiana na huyu Harmonize, star wa muziki Harmonize amekuwa star wa tano kufikisha wafuasi milioni 10 katika mtandao wa Instagram. Mastaa wengine wenye wafuasi milioni 10 plus ni Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, Wema Sepetu pamoja na Official Shilole. Wema Sepetu pamoja na Official Shilole. Hawa ndo mastaa ambao wana wafuasi wengi sana kwenye mtandao wa Instagram. Wana wafuasi wengi sana ambao wanawafuatilia sana kutokana na kazi zao, ubunifu wao mkubwa ambao wanaofanya. Harmonize ukimzungumzia mwanamuziki huyu ni msanii ambaye amekuwa na kipaji cha kipekee kinoma noma, yani ubunifu wake umekuwa ni mkubwa na amekuwa ni msanii ambaye anafuatiliwa sana Afrika nzima. Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana licha kwamba Diamond Platnumz yeye pamoja Harmonize pamoja na Diamond ni wapinzani wa watu hawa, wasanii hawa ni wapinzani kiukweli kwenye game la muziki, ni watu ambao ni wapinzani kiukweli yani. Lakini sasa Harmonize anazidi kufanya vizuri sasa hivi licha kwamba ni wapinzani. Diamond ni msanii ambaye anafanya vizuri, lakini msanii ambaye anakubalika sana na watu wengi, lakini yeye Harmonize pamoja na Diamond ni wapinzani sana kwenye game la muziki. Sio kwamba ni wagomvi yani, hapana, ni wapinzani tu kwenye upande wa muziki yani. Lakini Harmonize amezidi kutia fora sana kwenye muziki. Tunaona hapo yeye amekuwa katika nafasi ya tano katika mtandao wa Instagram kwa kufungua na wafuasi wengi ambao wamekuwa wakifuatilia sana kazi zake, wakiview, wakitizama kazi zake ambazo anazitoa. Amekuwa na wafuasi wengi sana ambao wanamfuatilia yani Harmonize. Lakini kingine, Harmonize ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa sana kwenye kuimba, kwenye kuandika mashairi, ana ubunifu wa hali ya juu yani, akikuandikia mashairi mwenyewe utaomba po, ni mtunzi bora lakini pia ana sauti moja amazing ya kitata kwelikweli, sauti amazing ambayo huwakosha sana watu wengi, hasa warembo ambao wamejazia, wamefungasha mashepu Mombasa, Dodoma, hupagawa kwelikweli na sauti ya mwanamuziki huyu Harmonize kutokana na ubunifu wake anaofanya. Mfano mzuri ni Posh Queen ambaye amekufa ameoza kwa Harmonize, amekufa ameoza kutokana na sauti yake Harmonize ambaye anaimba, lakini pia uandishi wake wa mashairi, uandikaji wake wa mashairi. Posh Queen amekufa ameoza hapo kwa Harmonize. Kwa hiyo ni msanii ambaye kiukweli ameweza kujipatia sana wafuasi wengi, hasa hata warembo, wanaume wanamfuatilia sana, wanaume wanapenda kazi zake, lakini warembo nao wanakufa wanaoza kabisa kwa Harmonize kwa ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya. Tunaona Posh Queen hapo amekufa ameoza kwa Harmonize. Lakini kingine katika nyimbo ambayo tunaona Harmonize aliweza kuimba lakini pia ikapata wafuasi wengi ni ile ya Single Again. Baada ya kuachana tu na mpenzi wake Kajala, akaamua kutoa nyimbo hiyo ya Single Again, nyimbo ambayo imeweza kutizamwa sana na watu wengi barani Afrika. Watu wengi wameweza kuitizama na mpaka sasa hivi bado inatizamwa, lakini bado mpaka sasa hivi na wafuasi wengi na bado pia watu wanazidi kuitizama sana kutokana na ubunifu wake mkubwa sana ambao Harmonize alikuja nao katika nyimbo hii ya Single Again. Na yeye ni baada ya kuachana tu na mpenzi wake Kajala, akaamua kutoa ngoma hiyo ya Single Again, ngoma ambayo ilimpeleka sana mjini, ngoma ambayo imempeleka sana mjini kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao aliufanya sana katika nyimbo hiyo. Ni nyimbo kali sana, ni nyimbo ambayo inapendwa na watu wengi mpaka sasa hivi inazidi kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hata nyimbo zingine za kwake pia mpaka sasa hivi zinazidi kufanya vizuri. Tunaona kwamba ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa yani kwenye mziki, yani ni msanii ambaye ana ubunifu mkubwa, yani anajituma kiukweli, kipaji anacho na anakitumia kiukweli ipasavyo. Kiukweli kazi zake ambazo anazifanya ni kazi kubwa sana, ndio maana anazidi kupata wafuasi wengi ambao wanazidi kufuatilia sana kazi zake, wanazidi kulike, kuangalia, kuview kazi zake zote ambazo anazifanya kutokana na ubora wake ambao anaufanya sana kwenye muziki. Kwa hiyo ni msanii ambaye amejipatia sana wafuasi wengi ambao wanazidi kufuatilia kazi zake, lakini kila mara pia hakai muda mrefu pasipo kutoa ngoma, lazima anakaa kidogo anatoa ngoma nyingine, akikaa kidogo anatoa ngoma nyingine. Kwa hiyo ni msanii asiyepoa, ni msanii asiyechoka, ni msanii anayejituma, anajua kazi yake ambayo inamuingizia kipato, ndio maana hataki kulala, kulaza damu, hataki kukaa na kupoteza muda tu. Kwa hiyo yeye kazi yake ni kutunga mashairi na kuimba, kurekodi na kuwapa burudani mashabiki zake ambao wanamfuatilia na kuendelea kuwapa burudani kubwa kabisa. Kwa hiyo ni msanii ambaye anajituma, mwenye ubunifu wa hali ya juu kwenye game la muziki. Wala kuwa msanii sio bahati mbaya kwake, yeye kwake ni kipaji ambacho kiukweli kinamlipa, kina maslahi makubwa sana kwa msanii huyu, na ndio maana anazidi kujipatia wafuasi wengi ambao wanazidi kumfuatilia Harmonize, wanazidi kumfuatilia sana kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anazidi kufanya. Harmonize ni msanii ambaye anazidi kuivunja rekodi kabisa.
Afrika kabisa kwa ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya sana kwenye game la muziki. Katika ubunifu wake huu wa muziki ambao anaofanya ni ubunifu wake wa hali ya juu, anazidi kuvunja rekodi kubwa sana barani Afrika kwa ubunifu wake mkubwa ambao anazidi kufanya. Harmonize Konde Gang, msanii ambaye anapenda akipenda amependa kweli wanawake hao warembo, akipenda amependa kweli, lakini waliofungasha Mombasa, Dodoma, yeye ndio ugonjwa wake. Yeye mademu zake ambao anawapenda ni wale ambao wamejaliwa, yani waliofungasha Mombasa, Dodoma, ndio ugonjwa wake. Lakini ndio hivyo anazidi kuwa brand kubwa sana ambaye anafuatiwa sana watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, anazidi kufanya vizuri kabisa Harmonize. Anazidi kufuatiliwa sana na wafuasi wengi na anazidi kuwa maarufu kabisa, mtu ambaye anafuatiliwa sana na wasanii wengi sana barani Afrika, lakini sio Afrika tu, hata duniani huko anamfuatilia kutokana na ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya Harmonize, msanii huyu Konde Gang ambaye hapo nyuma kidogo alipitia changamoto kwenye upande wa mziki mpaka kuja kutoboa katika kufikia hatua hii ambayo amefikia. Amepitia changamoto nyingi ya kusimulia, unaweza kaumia kinoma noma yani, lakini sasa hivi ndio hivyo ashaivunja rekodi kubwa. Anazidi kufanya vizuri na anazidi kuwa na wafuasi wengi ambao anazidi kufuatilia sana kazi zake za kimuziki ambazo anazifanya. Anazidi kutia fora na kuvunja rekodi kubwa kabisa Afrika kwa ubunifu wake mkubwa ambao anaofanya mwanamuziki huyu Harmonize Konde Gang. Wewe una lipi la kusema jinsi anavyozidi kuwa maarufu na kipi cha kusema? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia, lakini kumbusha kwamba kama huja subscribe ni kusihi tu uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba. Shukrani.